KWANINI kila unachokifanya kwenye maisha yako kinafeli? Haya yamekuwa ni maswali mengi na makubwa ambayo yanasumbua vichwa vya watu wengi duniani. Ukimwangalia kuna Michael Jordan, yeye ni mcheza kikapu wa NBA na ni maarufu kuwahi kutokea duniani. Yeye alinasema kwamba ameshindwa zaidi ya shoti 9,000 katika mchezo wake wa kikapu. Lakini pia anakuambia kwamba amepoteza zaidi ya game 300. Lakini ukiachana hapo, kuna shoti zile za msingi ambazo zilikuwa ni winning shot ambazo zingeweza kuleta ushindi kwenye klabu yake, lakini alizishindwa zaidi ya mara 26. Lakini anasema kwamba kulingana na kufeli kwake kwenye hizo kazi, kwenye huo mchezo, kwenye hiyo mchezo yote, kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba ndo kimemfanya afanikiwe. Swali ninalotaka nikuulize ni je, kwa nini unafeli mapema ndani ya muda mfupi? Unashindwa kitu kimoja, unakata tamaa. Umejaribu kitu hichi, umejaribu kitu hichi, unakata tamaa, unaacha. Lakini ukiangalia watu wengi waliofanikiwa duniani wanafanya kitu kimoja kinashindwa, wanakuja cha pili kinashindwa, wanakuja cha tatu kinashindwa, cha nne kinashindwa, cha tano, hadi mara 300 wanajaribu vinashindwa, lakini at the end of the day wanapata kile kitu kizuri ambacho kinakuja kuwatambulisha dunia nzima. Na mimi ningependa leo ufahamu kuwa haijalishi umeshindwa kwa kiasi gani, haijalishi umeshindwa kwa kiasi gani, kwa asilimia gani, hata kama ni 100, leo fursa yako ya kufanikiwa ipo. Lakini swali la kujiuliza ni je, kwa nini wanafeli? Kwa nini unashindwa? Kwa nini kila unachokifanya kinafeli? Kwa nini? Kwa nini zimekuwa ni kibao? Sasa leo nataka nikupe majibu kwa nini unashindwa kila unachokifanya. Kwanza, unapuuzia jukumu au wajibu wa maisha yako. Unapopuuzia jukumu au wajibu wa maisha yako, tegemea kufeli kwenye maisha. Kumbuka jukumu la maisha yako, hatima ya maisha yako, future yako kwenye maisha iko mikononi mwako. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo mwalimu, wewe ndo mkufunzi wa maisha yako. Unapoyaacha, ina maana itakuwa ni ngumu kwako kufanikiwa, kwa sababu jukumu la kufanya mambo makubwa, jukumu la kuwa mtu mkuu, jukumu la kupiga hatua, jukumu la kujaribu kila kitu ili ufanikiwe liko mikononi mwako. Anza leo kujua wajibu wa maisha yako. Umekuja kufanya nini hapa duniani? Lengo la kuwa hapa duniani ni nini? Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini? Unataka kuacha historia gani? Na hakika utafanikiwa. Lakini sababu ya pili ambayo imekuwa ikiwafanya watu wengi wanafeli hapa duniani ni kwa sababu ya kujiamini kudogo. Watu hawajiamini, wamepunguza kujiamini. Mwanzoni ulivyokuwa mtoto ulikuwa unajaribu jaribu kila kitu, unagusagusa hichi kinashindwa, unafanya hiki, unajaribu hichi, lakini kadri siku zinavyokuwa, unavyozidi kuongezeka kiumbo, kiumri na kimwili, kujiamini kunazidi kushuka chini mpaka nyayoni mwako. Kwa nini? Jiulize, kwa nini unashindwa kujiamini? Kitu gani haswa kinapunguza kujiamini kwako? Ujasiri wako uliokuwa nao ukiwa mtoto umepotelea wapi? Urejeshe ule ujasiri, anza kusimama, anza kutembea kifua mbele, hakika utaweza kushinda kushindwa. Lakini sababu ya tatu ambayo imekuwa ni kikwazo kwa watu walio wengi, wawe ni vijana, wawe ni wakina mama, wawe ni wazee, wawe ni watu ambao wako chini ya umri au juu ya umri, wamekuwa wakikumbana nalo na limewakatisha tamaa na kushindwa kujiamini, ni kukata tamaa mapema. Watu wengi wanapokuwa kwenye harakati za kusaka tonge hapa duniani, wakuwa kwenye harakati za kubadili historia za maisha yao, huwa wanajikuta wanakata tamaa mapema. Unapojaribu kitu fulani, leo unaanzisha biashara imefeli, Leo naamua kuomba kazi sehemu fulani, nimekataliwa. Leo nataka nipate connection kwa watu, imeshindikana. Unakata mapema tamaa na unasema kwamba hakika mimi sitojaribu tena, hakika dunia initaki, nyota yangu imezima, mwanga wa maisha yangu hauonekani. Kumbe wewe mwenyewe ndo mchawi wa maisha yako. Kumbuka, una uwezo wa kubadili maisha yako, una uwezo wa kubariki maisha yako, una uwezo wa kubadili historia ya maisha yako ukigundua sababu zinazokufanya ukufeli na uanze kuzipiga vita mara moja. Hakika future yako inang'aa, maisha yako ya mbeleni yanang'aa. Uwezekano wa wewe kutoboa na kuwa mtu mkuu hapa duniani inawezekana. Yapinga haya mambo matatu kama Michael Jordan, na hakika maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Don't miss this. Asante sana.